Majaji wako mbali, twende sasa kwenye matokeo. Chief Judge Sheikh Abdallah Al-Mundhir, ni muda huu sasa wa kupata matokeo. Ni yupi kashika nambari 5, 4, 3, 2, 1? Falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Zanzibar, mashekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Mufti Tanzania na mashekhe wote, safari hii tumepata mgeni mtukufu Dr. Adil Fadli As-Sayyid. Yeye ni wakili katika chuo kikuu cha Madina wa kushughulikia mambo ya Qur'an. Kwa hivyo naomba yeye ndio watangaze, kisha mimi nitafasiri wa kwanza na wa pili inshallah. Daktari, tafadhali, mashkuran majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى وأجلها نعمة القرآن. وأصلي وأسلم على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فخامة الرئيس، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، معالي السفراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أعلن عن نتائج الفائزين في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم. جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشيموي من بورندي، وحصل على 97 درجة فاصلة 90.
Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna washindi watano. Mshindi wa tano ni kijana Idris Mshimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.90.
Mshindi wa tano kutoka Burundi, zawadi yake dola 1700 za Kimarekani, sawa na shilingi 4,590,000 za Kitanzania, na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 na cheti cha ushindi. Allahu Akbar.
المركز الرابع كامليون إسماعيل كورا من توغو، حصل على 97 درجة فاصلة 96.
Mshindi wa nne katika washindi wetu watano ni kijana Kamilu Ismail Kura anayetoka nchi ya Togo, mwenye umri wa miaka 19, amepata maksi 97.96.
Tunamwomba mdhamini wetu mkuu asogee mbele pembezoni mwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kugawa tuzo. Mdhamini mkuu PBZ. Mshindi wa nne kutoka Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000 sawa na 8,100,000.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
حصل على المركز الثالث كامل الأمين صالح من تنزانيا.
Takbir! Takbir! Tak tak takbir! Takbir! Naam.
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania, Kamil Al-Amin Saleh kutoka Al-Hikma, amepata 98.26.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, ona Watanzania walivyokuwa wanamcheza kwao utunzwa wanaposhangilia. Mshindi wa tatu kijana wa Kitanzania Kamil Al-Amin kutoka katika madrasa ya Al-Hikma Foundation. Zawadi yake dola 4,300 za Kimarekani, sawa na milioni 11,610,000, pamoja na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
Takbir! Pamoja mwenyekiti ana ofa ya kutibiwa Royal Polyclinic kwa mwaka mzima bure. Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
حصل على المركز الثاني حافظ عبد الكريم كابيتو من أوغندا.
Takbir!
Mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito toka Uganda.
Takbir! Tak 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 takbir! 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 Kabito, mashallah.
Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua jaua. Zawadi yake dola 6,400 sawa na milioni 17,280,000 na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi. Na zawadi zote hizi za fedha zinatoka PBZ Ikhlas.
أما المركز الأول فكان من نصيب الطالب إبراهيم صو من ساحل العاج.
Mshindi wa kwanza wa mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast, kijana mwenye miaka 14. Kijana mwenye miaka 14
Takbir! Takbir! Tak tak takbir!
amepata alama 98.96, miaka 14, 98.96 toka Ivory Coast.
Konvoa hiyo.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ, pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir!
Jazakumullah khair.
Mheshimiwa Rais, sisi tumefanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuongoza. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Wama alaina illa albalagh mubin, basi ndio juu yetu. Shukran, jazakumullah khair wa afwa minkum.
Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya watu wa Dar es Salaam wanasema nchi ya Ivory Coast mwaka huu kwenye mpira imekuwa bingwa wa Afrika na kwenye mashindano ya Afrika pia wamekuwa mabingwa. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Naam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa kuna tuzo maalum kwa ajili yako, msahafu uliotoka Makkatul Mukarrama wa aina yake, na huu ni mwezi wa Qur'an. Tunamwomba Rais wa taasisi Al-Hikma Foundation akukabidhi ili kila utakaposoma Qur'an utukumbuke, lakini umnuizie pia mzee Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupokea tuzo yako, tusameh sana, tuna majaji kutoka nje wamekwisha fika hapo, ni wanne tu. Tunaomba tuzo yao waipokee kutoka kwako kwa heshima na taadhima. درع الشكر والتقدير للشيخ الدكتور عادل السيد من المملكة العربية السعودية من مدينة رسول الله، يستلمها من فخامة الرئيس. Ametoka katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni doktor huyu, ni katika majaji wa mwaka huu. Wa pili Bashir Ahmad Patel Alqari Alkabir min Junub Afrika, kutoka South Africa, الشيخ بشير باتيل يستلم الدرع من فخامة الرئيس. واللي بعده الشيخ الدكتور محمد هارون بوكينيا kutoka Uganda، من دولة أوغندا من لجنة التحكيم. والأخير الشيخ حسن قاسم من دولة كينيا يستلم درع الشكر والتقدير. عندنا الشيخ إسماعيل ابن يحيى قارئ من قراء مكة المكرمة. الشيخ إسماعيل ابن يحيى قارئ من قراء مكة المكرمة. Huyu naye ni katika majaji wa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ni mwambata wa Aimmatul Haram kule Makka, naye anapokea tuzo yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Sasa tunamwomba Sheikh Ndauga atufungie kwa dua ya mwisho.